Napenda niwashukuru sana Wizara ya Afya kwenye kitengo hichi cha lishe pamoja na Wizara ya Elimu, lakini kupitia kwa wafadhili wetu UNICEF kwa makusudi kuendeleza mpango huu katika kuwafikishia huduma wananchi, na leo hii tunaona moja kwa moja tumeelekeza katika skuli hizi za Tutu. Wanafunzi mupo? Hii inafanywa kwa kujumuisha shughuli za msingi za kucheza na mipango ya kina ya maendeleo ya watoto kati ya umri wa miaka 3 hadi miaka 6. Ndugu wananchi, kuna zaidi ya vituo 500 vya Tutu kwa Unguja na Pemba ambavyo vinaratibiwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kupitia kitengo cha mafunzo ya amali. Ndugu wananchi, uwepo wa vituo vya Tutu hadi ngazi ya shehia unatoa fursa kubwa ya kuvitumia vituo hivi kutoa huduma muhimu za afya, lishe na mazingira na ufuatiliaji wa ukuaji wa watoto na huduma za chanjo. Hiyo ni waombe wenzangu kwenye suala hili la chanjo, tusimame, tuwe sote kitu kimoja kuhakikisha watoto wetu hapa mara tu baada ya kuzaliwa wanapata chanjo. Ndugu viongozi, nimeambiwa kwamba kupitia huduma hii ya tucheze na tujifunze kwenye vituo vyetu hivi vya Tutu kuna shughuli mbalimbali ambazo zitafanywa. Kutatolewa chanjo kwa watoto. Sasa wale ambao hadi sasa tumewaweka majumbani hatujawapeleka kwenye chanjo, ni fursa pekee hii ya kuweza kuanzisha chanjo. Tuanzishe chanjo, lakini pia tuwaendeleze. Natambua kwamba katika maeneo yetu tunao wale wahudumu wa afya wa kujitolea, wale wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi kwa bidii. Wapeni mashirikiano ili watoto wetu waepukane na maradhi mbalimbali. Lakini nimeambiwa chengine ambacho kitapimwa, kutapimwa uzito na urefu, kutatolewa taaluma juu ya matumizi ya maji safi na salama, matumizi salama ya vyoo na usalama wa mazingira. Walimu ambao wako katika vituo vya Tutu na wao watashiriki. Niwaombe sana walimu mushiriki ipasavyo, kwa sababu mwalimu siku zote ni kioo cha jamii, au sivyo? Kwa hiyo kwa vile mwalimu ni kioo cha jamii, hakikisha wale watoto wako unaowasomesha wote wanapata huduma, wanakuwa katika afya bora.
Nyingine za maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, ili kuhakikisha kwamba watoto wetu pamoja na watu wote ambao katika shehia hii na nyinginezo wanapata huduma bora za afya ili kuepukana na maradhi tofauti ya kuambukiza na yale ambayo si ya kuambukiza. Katika mpango huu tunategemea kwamba uwe endelevu na utashirikisha katika shehia zote za Unguja na Pemba. Na kwa Pemba tumeanza wilaya ya Micheweni kama ni majaribio, utaalamu wanasema pilot, ili tuangalie tutavyokwenda na tujue kuna mapungufu yepi na tujipange vipi zaidi ili zaidi kuboresha huduma hizi za afya katika jamii. Tumeanza na katika skuli za Tutu. Kwa nini Tutu tumeanza? Tujifunze tucheze, ndio maana yake Tutu. Kwamba wanafunzi unapomfundisha toka mdogo, basi anajua kuelewa mwanzoni na mwishoni, anakuwa na mwelekeo mzuri katika afya zake. Sasa hii italeta wigo wao kufahamu na kwa wazazi wao kujua afya za watoto wao. Hatimaye mtoto atakuwa kiakili na kimwili na atakuwa ni mjenga mzuri katika uchumi wa nchi yetu na afya kwa jumla. Lakini kwa kumalizia, ingawa mtaalamu zaidi, niko katika kitaalamu zaidi, tunahitaji kwamba watoto wote hao toka anazaliwa basi awe na afya bora. Bila kupoteza muda zaidi, lakini huduma ambazo zitatolewa hapa mheshimiwa, tutaangalia Vijana wetu afya zao, tutawatizama masikio, meno, macho, ugonjwa wa ngozi, tutaangalia wenye minyoo, wote hawa na wazazi wao watakuwa taarifa hizi, watakuwa taarifa ili wajue namna gani ya kukaa na wale watoto. Lakini pia watoto hapa watapewa chanjo ili ziweze kusaidia kwa wale ambao hawajatimiza chanjo au hawakuja kwenye chanjo. Pia tutazungumzia kuhusiana na masuala ya afya ya mazingira, ikiwemo maji safi na salama.
Muhammad Bakari Sharifu, nakaa Shehia ya Tondooni. Nashukuru sana kujalia mradi huu serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kuletea mradi huu Shehia ya Tondooni. Nashukuru sana mkuu wa wilaya akisimamia mradi huu pamoja na madaktari. Nashukuru sana rais wetu Hussein Mwinyi kuwa mbele kwa mradi huu. Sisi wananchi wa Tondooni tunatakia maelekezo tuliopewa hapa tuwafanyie kazi.
Jina naitwa Zuena Salmu Ali, ni mkazi wa Shehia Tondooni. Mimi niseme nashukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mheshimiwa Rais. Naishukuru wilaya yetu ya Micheweni na mkuu wa wilaya yetu pia na Wizara ya Afya kupitia ustawi wa jamii, uwezeshaji vijana, wanawake, wazee na watoto, kutupatia huduma hii ya kiafya kwenye kijiji chetu cha Tondooni, na ikiwa ni huduma endelevu ili kuwakomboa watoto wetu waliokuwa wako kwenye chini ya umri wa mwaka mmoja au siku 0 mpaka miaka 18, ikiwa huduma hii haibagui mke wala mume wala mzee wala mtoto. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kwa